DJ Mamie.
Poa.
Mtazamaji wa Global TV Online, tumekutana na DJ Mamie ambaye sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ana trend sana. Unalizungumziaje kwanza swala hili? Nini kikubwa hasa kikafanyisha DJ Mamie kujulikana kihivyo?
Ni kazi ninayofanya actually. Kwa sababu ujue kazi ninayofanya mimi, watu wengi au Tanzania wengi wamejiwekea kwamba ni kazi ambazo zinafanywa na watoto wa kiume. Ehe, alafu hata ukiangalia Bongo madj wa kike tuko wachache sana, yani tunahesabika. Kwa hiyo nahisi kazi yangu nzuri ndio imenifanya mimi nimeweza kutambulika.
Kuna picha ambazo zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kifua chako, watu wakawa na complain kwamba kuna vitu ambavyo unavaa wewe kuonyesha kifua chako kipo hivi.
No comment actually. Wewe unawajua Bongo, eh? Wakiamua kuzusha jambo la kwao huwezi kuwazuia. Kwa hiyo mimi I have no say about that. Yeah. Alafu nikwambie kitu, ujue zile bra ambazo wamenieditia bado hazijafika Bongo, eh. Yeah. Nimejaribu kuzifuatilia sana mimi mwenyewe kwa sababu niliona kama fursa fulani hivi. Kwa sababu watu wameshanizushia kwamba navaa zile bra nini, nikaona kama fursa fulani kwa sababu alafu watu wengi wakawa wananisumbua sana, mami tunataka bra nini nini utuuzie, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba mimi ndo nazivaa zile. Nimejaribu kuzifuatilia sana, Bongo bado hazijafika. Zikifika nina mpango wa kuziimport mimi mwenyewe na nitakuwa naziuza.
Ongea na ma DJ wengine wa kike kwa ambao sasa hivi hawajaanza vile kufanya kazi nzuri, kusambaa sambaa katika mitandao na kufanya kazi nzuri zaidi.
Wasiogope, kikubwa ni kujiamini. Watoto wa kike sisi tunaweza, yani bila hata kuwezeshwa tunaweza. Kwa kikubwa ni kujiamini mwenyewe. Believe in yourself, believe in what you are doing, that's it. Na kila kitu kinawezekana.
Kwa upande wa mahusiano, DJ Mamie, sasa hivi kuna tetesi ambazo tumesikia unatoka na msanii kutoka lebo ya WCB, namzungumzia Lavalava. Ikoje hii?
Wewe hizo habari umezipata wapi?
Nimezisikia, unajua mitandao sasa hivi nini na nini.
No comment. No.
Tuambie wewe ndio pekee ambaye unaweza kututhibitishia hili hapa.
Hapana, siwezi kulizungumzia hilo.
Kidogo tu.
Sipendi kuweka maisha yangu ya mahusiano kwenye mitandao. Kwa kuhusu swali hilo no comment, sina cha kusema.
Tofauti na kutoka na Lavalava, unatoka na nani sasa hivi? Superstar au ni mtu wa kawaida?
Sitaki kuzungumzia hilo swala la mahusiano. Tuzungumzie kazi zangu mimi kama DJ Mamie tu.
Watanzania na mashabiki wa DJ Mamie wanataka kufahamu hilo hapo. Unapoacha watu njia panda ndo wanaleta komenti zao.
Wenyewe wanifahamu tu kama DJ Mamie, nafanya kazi nzuri ya DJ kama the number one female DJ in Tanzania, lakini masuala ya mahusiano and everything, no comment about that.
Unapenda mwanaume wa aina gani?
Mwanaume mwanaume tu, hapana.
Yaani wa aina gani? Labda awe na gari, sijui awe na maisha fulani, awe superstar. Wewe unapenda mwanaume wa aina gani?
Hapana, no comment. Mi sijui juu mpaka chini. Hapa kama milioni 3 hivi.
Hebu tupigie kidogo jeans.
Yaani actually ni nguo nimenunua muda mrefu kidogo, kwa hiyo siwezi kukumbuka. Lakini kama milioni 3, mi kawaida siwezi kuvaa chini ya milioni yani.
Ongea na mashabiki wa DJ Mamie.
Napenda, endeleeni kunisupport na mimi sitawaangusha, tuendelee kufanya kazi nzuri. Hivyo in short nawapenda sana mashabiki zangu, wanapenda mimi kama DJ Mamie.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ane/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono.
Na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.